ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walah. Qala wafaqahu Allah ta'ala wa min adabi hudhuri almasajid, na katika adabu, miongoni mwa adabu za kuhudhuria msikitini, annahu la salata, hakika ilivyo hapana sala limunfaridi, waliyepokeka, khalfa safi, nyuma ya safu, illa maana ajiz, isipokuwa pamoja na kushindwa, isipokuwa katika hali ya kushindwa. Hapana sala kwa atakayesali nyuma ya safu peke yake, labda kama atashindwa kuswali pamoja na wenzake kwenye safu moja. Yaani mtu akasimama nyuma ya safu, safu imepangwa hapa na safu bado nyingine inaendelea, yeye akapanga nyuma safu kule, kama wanaofanya baadhi ya watu. Anasema na hilo ni jambo la wajibu, kupanga safu ni jambo la wajibu. Fa idha kana fi safi, pindi itakapokuwa kwenye safu makani, kuna nafasi, fala tasihu salah, haitosihi sala limunfaridin, kwa atakayepwekeka, khalfa safi, nyuma ya safu. Lianna nabiya sallallahu alayhi wasallam, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema, liman salla khalfa safi, kumwambia aliyesali nyuma ya safu, waqad amarahu bil i'ada, na kwa hakika alimwamrisha kurudia, akasema la salata li fardin khalfa safi, hapana sala kwa aliyepwekeka nyuma ya safu. La salata, hapana sala, kwa maana haisihi sala, li fardin, kwa ambaye atapwekeka, khalfa safi, nyuma ya safu. Rawahu Ahmad wa sahahu al-Albani fil Iman Ibn Taymiyyah. Amma idha lam yujad makan fi saf, ama kama hapatopatikana nafasi kwenye safu, ama idha lam yujad, kama hapatopatikana makano, sehemu, au haitopatikana nafasi, makano maana nafasi au sehemu, fi safi, kwenye safu, farajihu huwa aljawazu, kauli yenye nguvu ni kujuzu kusali nyuma ya safu. Yaani wamekhtalifiana maulama, umeingia msikitini, safu zote zimejaa ukutani hadi ukutani. Je, uende ukapange pembezoni mwa imamu au utasali nyuma ya safu hata kama ni peke yako? Baadhi ya maulama wakasema ikiwa msikiti wajulikana watu bado wanaendelea kuja, inabidi upange nyuma ya safu pale, hata kama uko peke yako, alafu baadaye watakuja wengine. Wengine wakasema hapana, inabidi ukajibanze pale kwenye safu nyingine au umvute mmoja usimame naye nyuma. Hizi ni kauli mbili, lakini kauli ya tatu wanasema inatakikana usimame pembezoni mwa imamu, lakini hii hasa hasa inapokuwa msikiti hauna nafasi, msikiti umejaa alafu hapana nafasi, uende ukapange nyuma ya pembezoni mwa imamu. Kauli ya nne ambayo ni kwamba inatakikana upange safu hivyo hivyo kwa sababu haiwezekani, basi panga safu nyuma kama msikiti bado una nafasi. Kwa hiyo Sheikh akasema hapa, wafaka Allah wa hafidhahu Allah, wa faraji huwa aljawaz, kauli yenye nguvu ni kujuzu lima yali, kwa sababu yanayokuja. Qala ta'ala fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah, fanyeni takwa kadiri ya muwezavyo. Na pale wewe ukisali nyuma, maana kumemcha Allah kadiri ya uwezo. Waqala sallallahu alaihi wasallam, idha amartukum bi amri, pindi nitakapokuamrisheni nyinyi kwa amri yoyote, fa'tu minhu mastata'tum, basi endeni hiyo amri, fa'tu minhu, endeni au endeni katika hiyo amri, mastata'tum, kile kiasi mtakachoweza. Walianna almusafata laysat min arkani salat, na kwa sababu kupanga safu si katika nguzo za sala.
Miongoni mwa adabu akasema, min adabi hudhuri almasajid ad-dukhulu ma'a al-imami ala ayi halin. Katika adabu za kuhudhuria msikitini unapofika ni kuingia pamoja na imamu kwenye hali yoyote ile, ala ayi, kwenye yoyote ile hali, ala ayi, kwenye yoyote ile hali. Kama amerukuu rukuu, umemkuta amesujudu, nenda kasujudu. Wewe usikae ukiwa unangojea. Wajibu, jambo ni la wajibu. Na hapa ni makosa ya watu wengi. Yaani mtu amekuja msikitini, amekuja imamu, amemkuta imamu amerukuu na Waislamu wamerukuu, anangojea wainuke, au amesujudu hasa wamesujudu, alafu anasubiri wasujudu tena wakae, au ameweka kwenye tahiyatu, anangojea wamalize tahiyatu ya kwanza wainuke na yeye aingie na imamu. Hili kosa. Ukija msikitini ukikuta imamu kasujudu, yuko kwenye tahiyatu ya kwanza, nenda naye, nenda ukae pale palipofikia, toa takbiratul ihram, nenda toa takbira kwenda chini, ukae na imamu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hili jambo la wajibu, idha jitum ila salah, ikiwa mtakuja kwenye sala, wa nahnu sujudun, na sisi tumetukuta tumesujudu, fasjudu, basi na nyinyi msujudu, wala ta'uduha shay'a, na wala msihesabu ni chochote, yani msihesabu ni rakaa, lakini tayari uko na imamu. Kwa hiyo umefika msikitini, mama msujudu, sujudu nao, yuko ya tahiyatu, nenda kaa naye tahiyatu, usikae usisimame ukiwa unangoja imamu ainuke. Baadhi ya watu ni wavivu, wengine hawajui. Waqala sallallahu alayhi wasallam, idha ataytum salata fa alaykum bisakina, mkienda kusali au mkiendea sala, fa alaykum bisakina, basi jilazimisheni na utulivu. Alaykum maana khudhu waltazimu, chukueni au lazimianeni. Fa alaykum, basi ni juu yenu, kwa maana lazimianeni bisakina na utulivu. Ashahidi akasema fama adraktum fasallu, ambacho mtakidiriki msali, yani ambacho mtakidiriki kiko na imamu basi swalini, endelee na imamu. Wama fatakum fatimu, na kilichokukutuni nyinyi, kilichokuacheni na imamu basi mtakamilisha. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuna umeingia tabidi tukazo na tumalize hivi. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha ata ahadukum as-salah, pindi atakapoiendea mmoja wenu sala, walimamu ala hali, na imamu yuko juu ya hali fulani, kwenye rukuu, kwenye sijida, kwenye tahiyatu, faliyasna kama yasna'u al-imam, afanye kama anavyofanya imamu. Ametaja Tirmidhi hadithi. Kwa hiyo katika makosa ya watu wengi wanapoingia msikitini watu wamerukuu au sasa watu wamesujudu au kwenye tahiyatu, kuna watu kusimama kungojea imamu amalize pale ili asimame. Ni katika makosa. Wewe nenda ungana na imamu pale pale alipofikia. Wallahu ta'ala al-muwaffiq, walhamdulillah.